Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyina almustafa wa alihi shurafa. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka sisi binadamu, hasa sisi waumini, katika dunia hii tuko na maadui wengi. Lakini ni jambo la kusikitisha kuwa sisi tumetambua tu maadui wetu ni wale ambao kwamba hawako katika dini yetu, na tumetambua tu wasiokuwa Waislamu ndio maadui wetu, na ikawa tupambana na hao tu, ingawaje tumesahau kuna maadui ambao kwamba tuko na wao karibu. Na bila shaka shujaa wa kweli ni yule ambao kwamba atamfanya adui wake wa jana awe ni kipenzi chake kesho. Shujaa wa kweli ni yule ambao kwamba atafanya bidii asiyekuwa Muislamu jana kwa tabia yake njema kesho au Muislamu, wala si yule ambao kwamba bidii yake ni kumfanya asiyekuwa Muislamu afariki hali ya kuwa yeye hajasilimu. Ndugu Muislamu, Allah tabaraka wa taala amesema qatilu alladhina yalunakum minal kuffar, wapigeni vita kwa wale ambao kwamba wako karibu yenu katika makafiri. Na hii iko kwa hali tofauti ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameongelea, na ukiangalia tafsiri utafahamu yote. Lakini mimi nasema ya kuwa sisi vijana wengi tuko tayari kupigana na adui wa mbali, na adui ambao kwamba anapigwa kwa part time, si kwa time zote, na tukasahau adui ambao kwamba tuko naye milele mpaka siku ile tutakapoingia kaburini. Ni maadui aina tatu: adui ambao kwamba anaitwa nafsi, adui ambao kwamba anaitwa dunia, adui ambao kwamba anaitwa shetani. Bila shaka yoyote anayekuamrisha machafu na kumuasi Mola wako ni adui yako, na bila shaka nafsi inaamrisha machafu ni adui yako, na bila shaka shetani anaamrisha machafu ni adui wako, na bila shaka dunia ukiikumbatia itakuamrisha machafu. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mal faqru akhsha alaikum walakin akhsha an tubsata lakum ad-dunya fatanafasuha kama tanafasaha man kana qablakum fatuhlikakum kama ahlakathum. Siogopei nyinyi kwa mafakiri, lakini naogopea nyinyi kufunguliwa dunia yenu, mkawa mashindana kwa ajili ya dunia, ikawaangamiza hiyo dunia kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo ndugu Muislam, ikiwa wewe huyu dunia ni adui wako na bado umeikumbatia, utabakia kila wakati ukimasi Allah. Na hapa ndipo tunaona wengi kwa kuipenda dunia hawajali mali yao wameichuma kwa namna gani na wataipata kwa namna gani. Muhimu wao wawe ni wenye kuipata ile mali kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo wewe ukiwa hamu yako ni dunia, ufakiri itakuwa mbele ya macho yako. Na ikiwa hamu yako ni dunia, hakuna zawadi mzuri utakaopata katika dunia hii zaidi ya kaburi ambao kwamba utaingia ndani yake. Dunia ambayo kwamba unaikimbilia leo ukiwa juu yake, tambua ya kuwa kesho itakuwa ni sakafu lako pindi utakapoingia kaburini. Pili ni nafsi yako. Bila shaka nafsi inaamrisha machafu. Ni mara ngapi nafsi zetu zimetuamrisha kumaasi Allah tukazitii? Kwa nini isifike wakati ambao kwamba sisi tutaamrisha nafsi zetu zimtii Allah? Kwa nini wewe kila wakati utabakia ni mtumwa wa nafsi yako? Hakuna siku nafsi yako itakuwa ni mtumwa ya wewe ukiamrisha. Ikiwa kweli ni shujaa, basi hautakuwa ni mwenye kuzihudumia matamanio yako na nafsi yako, bal nafsi yako itafanya vile unavyotaka. Jambo la tatu na la mwisho, adui yetu ni shetani, na Allah alishatuambia kwamba shetani ni adui yetu, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani ni adui yenu, mfanyeni adui. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa yule ambao kwamba tumeambiwa na Allah ni adui, tumemfanya kipenzi, na Allah anayetupenda tukamfanya ni adui. Wabisa lidhalimina badala, na ni badili mbovu kwa madhalimu. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bisa lidhalimina badala. Hivi mnamfanya shetani ni kipenzi chenu na yeye kwenu nyinyi ni adui, basi ni badali mbovu kwa madhalimu. Shetani hakuna anachokitaka kwako isipokuwa kuhakikisha umeingia motoni kama yeye atakavyoingia motoni. Kwa hivyo wewe mkimbilie Allah tabaraka wa taala. Hakika shetani na wanaomwasi Allah kuita uingie motoni, na Allah anakuita kwa pepo na msamaha. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati biidhni.
Hao wanakulingania uingie motoni na Allah anakulingania upate pepo na upate msamaha kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kabla kukimbia kumpiga adui wa mbali, tujue hawa maadui aina tatu ni maadui ambao kwamba sote tuko nao. Lakini kafiri aweza kuwa ni adui yako sehemu fulani, ukienda sehemu nyingine hautampata kafiri kuwa ni adui yako. Lakini nafsi yako, dunia, shetani, maisha yetu yote watakuwa ni maadui wetu mpaka pale tutakapoingia kaburini. Tupambane nao ili tuweze kufaulu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.